Wanafunzi kote nchini wametakiwa kutumia teknolojia ya kisasa kama njia mpya ya kubuni ajira na pia kuliwezesha taifa kujidhibiti kiuchumi. Wakizungumza kwenye mashindano ya wanafunzi kutoka Afrika Mashariki kuhusu tarakilishi katika chuo kikuu cha TUM huko Mombasa, washikadau katika sekta ya elimu na teknolojia wametaka wanafunzi na vijana kutumia teknolojia kwa ajili ya tija na wala sio burudani pekee.
Our ambition as a country must now move from being consumers of technology to being creators, owners, and exporters of technology. I want a young person in Mombasa to develop software that is used in Lagos. A student in Kitui to create an agricultural technology solution that is adapted across East Africa.
As a technical university, we are committed to an education which does not only graduate people who are looking for jobs, but we want to graduate people who are job creators and not job seekers.
Last year, during a competition, a student from Nakuru, a class 7 student, was able to come up with a noise detection system, and because they were not supported, this system was bought by another entrepreneur at a very cheap cost, that is 50,000 shillings, and today that system is being marketed in schools at as high as 1 million shillings.